Actually, you permit him to live.
Unampa fursa ama nafasi ya kuishi.
What will you do?
Utafanya nini?
There's a smell somewhere. Something. I don't like that. Yeah, getting that smell when the equipment are on.
Sitaki kusikia hiyo elfu wakati.
I don't know if it is someone outside burning some plastics or it is here.
Sijui inatoka nje ama inatoka hapa.
And now for some minutes.
Kwa madakika.
Praise the Lord. Let us continue.
Amen.
Someone will take care.
Wacha tuendelee, mtu atashuka.
We can enjoy our thrones in the presence of God.
Tutaweza tukafurahia viti vyetu vya enzi.
Hallelujah.
Amen.
When the enemy has to enjoy liberty because you permit them,
Wakati adui anafurahia ni kwa sababu umempa ruhusa.
that time,
Huo wakati
it matters a lot the kind of a man you are.
hujalisha sana wewe ni mtu wa aina gani.
That one, if the enemy has this,
Huyo kama adui ako na akili
he will live to testify
ataishi akitoa ushuhuda
that so and so is a man of God.
kana ya kwamba mtu fulani ni mtu wa Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But if God should bring the enemy at your hand,
Lakini kama Mungu ataleta huyo adui mikononi mwako
and he is not in the position to challenge you,
na yeye hayuko katika hali ya kukupa changamoto,
you are the one in control.
wewe ndiye uko na fursa ya kumcontrol.
Do not destroy him.
Wewe usimuharibu ama usimlimalize.
Many times, many times it could be a test.
Kwa wakati mwingi ama inaweza kuwa ni mtihani.
Some other times we are tested by God.
Kuna wakati mwingine uwanga tunajaribiwa na Mungu.
When we have the permission to do it,
Wakati tuko na ruhusa wa kuifanya
and we have the legal right,
na tuko na haki ya kufanya,
and when we do it, nobody will condemn us.
na wakati tunaifanya hakuna yeyote wa kutuuliza,
But we choose not to do it.
lakini tunasema tunaona hakuna haja ya kufanya.
We pass the test.
Sisi tunavuka hiyo mtihani.
Hello?
Halo.
Praise the Lord.
Amen.
I want to preach for not much than 25 minutes.
Nataka kuhubiri kwa muda mfupi wa dakika kama 25, na Bwana atatubariki.
And the Lord will bless us. And now we are in the book of 1 Samuel chapter number 26.
Na sasa tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza 26.
1 Samuel chapter number 26.
Samueli wa kwanza 26.
You see, this is a story of David and Saul.
Huu ni ujumbe wa Daudi na Saulu.
And in this context,
Na katika mahali hapa
it is David sparing the life of Saul.
ni Daudi anamnusuru Sauli.
And we see David running away from Saul.
Na ninaona Daudi anamkimbia ama anakimbia akimwafia Sauli.
One thing that I do understand
Kile jambo moja wanga naelewa,
is that David is not very weak
Daudi si mdhaifu
to the point that he cannot face Saul one on one.
kiasi ya kwamba hawezi akamwangalia Sauli uso kwa uso.
David is not weak
Daudi si mdhaifu
to the point that he cannot align his men to wait for Saul.
kiasi ya kwamba hawezi panga watu wake wamngojee Sauli.
No, he is able to stand on one side of the mountain
Yeye ako na uwezo kusimama pande moja wa mlima
and do an announcement
na afanye tangazo,
and tell Israel, from today, I will not run away from Saul.
naambia Israeli, kutoka siku ya leo sitamwogopa Sauli.
As he has been anointed,
Vile ametiliwa mafuta,
I have been anointed as well.
pia mimi nimetiliwa mafuta.
And now if it is bad, it is bad.
Na kama ni mbaya ni mbaya.
That is what we say as Kenyans.
Sisi wa Kenya tunasema hivyo.
If it is bad, it is bad.
Kama ni mbaya ni mbaya.
Kama ninaishingi kwa kope zake, awingi nianguke. Unajua huko Kenya vile tunasemanga wewe ujuangi, you don't know.
Wewe hujui.
In Kenya we have the words.
Kenya tuko na maneno.
In Kenya we have the words.
Kenya tuko na misemo.
If I live at what do we call them? Eyelids.
Kama ninaishi kwa kope zako,
Wink and I will fall.
basi Funga macho nikaweze kuanguka.
Na hautaniweka hapo, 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 hautaniweka hapo. Oh, let me put it where I come from. There is a sweeter one.
Wacha niweke kutoka mahali nimetoka, ni kuna mmoja mzuri.
Huko. Huko. Nwendo wabu nduza tuye muemi. Do you know what that means?
Unajua hiyo inamaanisha nini?
You will not cause me to be in the position
Hautaniruhusu ama hautanifanya nikae
that the squirrel stays.
mahali ambapo
When the farmer has just planted, it comes and removes.
wakati mpanzi amepanda huyo mnyama anakuja na anatoa kichakuro
Kichakuro. Hey, it's called kichakuro. Mimi ni Mswahili bwana, usinione hivi. And he waits.
na anangojea.
When the farmer has planted,
Wakati mpanzi amepanda,
the kichakuro comes and removes.
huyo kichakuro anakuja na anatoa
And it stays at the corner of the shamba.
na anakaa kwa kona ya shamba.
And the farmer comes and plants again.
Na mpanzi anakuja na anapanda tena,
And she comes from the corner and plants again and returns there.
na anatoka mahali huko kwa kona ya shamba na anakuja na anatoa tena, na inakuwa ni kama mchezo.
And it becomes a game. Na Mkamba akachoka. Akasema bana wewe hautaniishi hapo, hautaniishi hapo. Wewe ndo hapo, au wewe ndo hapo,
Hautaniishi hapo.
hautaniishi hapo, hautaniishi hapo.
Hautaniishi hapo.
You will not leave me there.
Hautaniishi hapo.
Praise the Lord.
Amen.
David was in that position
Daudi akawa katika hiyo hali
to make an announcement in Israel.
kufanya tangazo Israeli.
They should thank God that David is not of the men of today.
Anafaa ashukuru kwa sababu Daudi si kama watu wa siku hizi.
Otherwise, Saul angekipata. Angeishi Daudi hapo. Praise the Lord.
Amen.
But David chooses to run away.
Lakini Daudi akaamua kumwepa Sauli.
They are good men who run away.
Kuna watu wazuri ambao huepa.
Praise the Lord.
Amen.
And he ran away the first time.
Na akaepa mara ya kwanza.
And Saul followed him.
Na Saulo akamkimbia tena.
And even this time, David ran away.
Hata wakati huu Daudi akaepa.
And they reported it to Saul.
Na wakapeana ripoti kwa Sauli.
There is another group of people.
Kuna grupu ingine ya watu
All are happy when they are running after you.
ambao wako na furaha wakati wanakukimbiza.
When people are running after you.
Wakati watu wanakukimbiza
When the enemy is running after you.
na wakati adui anakukimbiza,
And you can hear their sounds.
na unaweza ukasikia sauti zao
And you think they are sympathizing.
ukifikiri wanakuhurumia, wanafurahia.
No, they are rejoicing. That is someone is after you with a machete.
Kuna mtu ako nyuma yako na silaha akumalize.
These guys reported to Saul
Huyu jamaa anapea Sauli ripoti
that David is there in the wilderness.
kana ya kwamba Daudi ako pale jangwani,
And Saul decides to follow David there.
na Sauli akaamua kumfuata Daudi pale.
And the Bible says, when David learned that Saul has come,
Na Biblia inasema wakati Daudi alijua kana ya kwamba Sauli amekuja,
he sent men to go and spy.
alituma watu waende wakapeleleze.
Let me read from verses 5.
Wacha nisome kutoka 5.
1 Samuel 26 verses 5.
Samueli wa kwanza 26 kutoka mstari wa 5.
My Bible reads.
Biblia yangu inasema
Na mtu urudishe ile mti hapa. Then David rose and came to the place where Saul had encamped.
Daudi akainuka akafika mahali pale alipokuwa Sauli.
And David saw the place where Saul lay,
Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli.
with Abner the son of Ner, the commander of his army.
Na Abneri mwana wa Neri.
Saul was lying within the encampment while the army was encamped all around him.
Sauli alikuwa amelala kati ya magari na hao watu kati ya magari.
Then David said to him, then David said to Ahimelech the Hittite,
Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki,
and to Joab's brother Abishai, the son of Zeruiah,
Muhiti Abishai mwana wa Seruya nduguye yake Yoabu,
who will go down with me into the camp to Saul?
ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini?
And Abishai said, I will go down with you.
Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe.
So David and Abishai went to the army by night.
Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku.
And there lay Saul sleeping within the encampment with his spear stuck in the ground.
Na tazama, Sauli alipokuwa kati ya
And there lay Saul sleeping within the encampment with his spear stuck in the ground. And his head and Abner the army lay around him.
na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka.
Then Abishai said to David,
Ndipo Abishai akamwambia Daudi,
God has given your enemy into your hand this day.
Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo.
Now please let me pin him to the earth with one stroke
Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja.
of the spear, and I will not strike him twice.
Sitaki mara ya sitampiga mara ya pili.
But David said to Abishai,
Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize.
do not destroy him. For who can put out his hand against the Lord's anointed and be guiltless?
Kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi?
May the Lord bless the reading of his word.
Bwana na abariki somo la andiko lake.
Now, when David learned that Saul has come,
Wakati Daudi aligundua Saulo amekuja,
he is in the environment,
ako katika mazingira
and the business that has brought him in,
na ile biashara ambayo imemleta,
he has come to kill me,
amekuja kuniua
and he is within.
na ako karibu.
David wanted to know exactly where Saul is.
Daudi alipenda kujua mahali Sauli hapo ako.
And the Bible is telling me that after knowing where Saul is,
Na Biblia inaniambia baada ya kujua mahali Sauli alipo,
he asked the man with him,
aliuliza wale watu waliokuwa nao,
who will go with me?
ni nani atakayeenda nami?
Because I want to go to where Saul is.
Ni kwa sababu nataka kwenda mahali Sauli alipo.
And the one man by the name of Abishai.
Mtu mmoja jina lake Abishai,
And this Abishai is a brother to the commander
na huyu Abishai ni ndugu yake muamurishi,
of the army of Saul.
muamurishi wa kikundi cha Sauli.
Abishai said to him, I will go with him.
Abishai akasema, nitaenda nawe.
And David and Abishai left at once.
Na Daudi na Abishai wakaenda.
And they went to where Saul was camping,
Na wakaenda mpaka mahali Saulo alikuwa pamoja na kundi lake.
together with the armies. And when they got there, Saul was actually there.
Na walipofika pale, Sauli alikuwa pale.
And he was sleeping at the center of the army.
Na alikuwa amelala katikati ya watu, askari wake.
And the armies were sleeping around him.
Na maaskari walikuwa wamemzingira.
And they were 300 men.
Na walikuwa watu 300.
And then David has come to with one man, only one man.
Na Daudi amekuja na mtu mmoja
In a midst of 300 men plus Saul.
kati ya watu 300 kuongeza huyo Sauli.
So they were 301.
Kwa hivyo walikuwa 301.
Two men.
Watu wawili
They have come
wamekuja
to To where 301 enemies are lying.
Mahali kuna maadui 301.
Are you not fearing that they can wake up?
Hauongopi kana ya kwamba wanaweza wakakumaliza.
They can wake up.
Wanaweza wakaamka.
Can you imagine what will happen if in case they step on a dry leaf?
Hebu angalia kile wanaweza fanya kama wanaweza kanyanga
Majani ile imekauka.
majani ambayo ni mbichi, imekauka.
And you know how the sound it makes.
Na unajua vile inatoanga sauti.
And then someone among us the army wakes up.
Na mmoja kati yao akaamka.
And then David is here.
Na Daudi ako hapa.
The one that we have been looking for.
Yule ambaye tumekuwa tukimtafuta ako hapa.
He is here. David and Abishai are not thinking that way.
Daudi na Abishai hawafikirii hivyo.
When they come there, Saul is lying here.
Walipofika pale, Sauli amelala.
And Abishai says to David, God has given the enemy to your hands today.
Na Abishai akamwambia Daudi, Mungu amepeana maadui zako mikononi mwako leo.
Now this is when I say, imagine when the enemy has to leave because you permit them.
Na wakati maadui wanaweza wakaishi ni kwa sababu Mungu ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Wewe umewaruhusu.
Yes, because you have given them just that opportunity to live.
Ni kwa sababu umewapa fursa ya kuishi.
And Abishai says to David,
Na Abishai akamwambia Daudi, niruhusu tafadhali
please allow me to strike him once,
nikaweze kumpiga mara moja
and I will not strike him twice.
na sitampiga mara mbili.
I have never seen this confidence.
Sijaiona ujasiri wa aina hii.
The man is lying here,
Huyu jamaa amelala hapa
and his spear at the side.
na akona silaha.
The Bible doesn't record anywhere
Biblia haijanakiri mahali popote
that there was any spear with Abishai and David.
kana ya kwamba Abishai na Daudi walikuwa na silaha.
This was the only spear, the one belonging to Saul,
Hii ndiyo ile silaha ilikuwa ya Sauli
which was pinned at the side of his head.
ambayo ilikuwa imewekwa karibu na kichwa chake,
And the one that wants to strike him
na yule ambaye anataka kumdunga nayo
wants to use this spear,
anataka kutumia hii silaha
the one at the head of Saul,
ile ambayo iko karibu kwenye kichwa cha Sauli, anataka kumdunga tu,
to strike him. And he is very confident that he does not need it two times.
na ako na ujasiri, hahitaji mara mbili,
He only wants to strike him once
anataka kumdunga mara moja
and pin him to the ground.
na akaweze kumshikanisha na mchanga.
This is a kind of a man I am looking for.
Huyu ni yule mtu ambaye naye tafuta,
Someone who has got no doubt whatsoever.
yule mtu ambaye ana wasiwasi na kile anafanya.
He does not think about other people,
Yeye hafikirii kuhusu watu wengine,
what their opinions.
maono yao.
You can have your own opinion.
Waweza kuwa na maono yako,
But Abishai has got the confidence
lakini Abishai ako na ujasiri
that he will not ask for the second chance.
kana ya kwamba atauliza mara ya pili.
He is of the type that he does not misuse any chance.
Yeye ni yule mtu ambaye hawezi haribu wakati.
I challenge you to become of the type of Abishai.
Nakupa changamoto uwe kama Abishai,
People who are confident that they will utilize the chance that they have.
wale watu ambao wako na ujasiri kana ya kwamba watatumia ile nafasi walio nayo vizuri,
They will utilize the opportunity that they have,
watatumia ile fursa walio nayo vizuri,
because they may not have another opportunity.
ni kwa sababu wanaweza kosa fursa nyingine.
There is no time to waste.
Hakuna wakati wa kupoteza,
There is no chance to miss.
hakuna fursa ya kupoteza.
My Lord, I will only strike him once
Mungu wangu, nitamdunga mara moja na si mara mbili.
and not twice. This is the type of a man that I am looking for.
Huyu ni yule mtu ambaye ninayemtafuta,
Oh, does not have doubt
yule ana wasiwasi kabisa,
even at any given time.
hata wakati wowote ana wasiwasi, ana wasiwasi.
There is no doubt.
If it is to strike, I will strike.
Hata kama ni kundunga nitandunga.
I will not waste this opportunity.
Hawataharibu huu wakati.
Can you imagine the many opportunities that you have lost?
Wakumbuka zile fursa ambazo umepoteza na kupa changamoto.
I challenge you. Stop becoming an opportunity waster.
Wewe usikuwe mtu wa kuharibu fursa.
Have this confidence that you will strike once.
Ukuwe na huu ujasiri kana ya kwamba utandunga mara moja kama Abishai.
Like Abishai. And he says, just give me this opportunity.
Na akasema
I will not ask again tomorrow.
nataka nipe tu fursa mara moja.
Only this one time.
Hii mara moja tu.
I will not ask again tomorrow.
Sitauliza tena kesho.
I will just destroy him.
Nitamharibu tu.
Yes. Give me 1 minute.
Nipe tu dakika moja.
And I will make him an ancestor.
Na nitamfanya kama.
Oh my God.
Amen.
Nitamfanya akuwe aliyekuwa. Aliyekuwa.
Amen. Hayati.
Siweke hata ya Kikamba. Siweke hata ya Kikamba. Kwani haujui?
Mutotiwa, mutotia. Mutotia. Nitamfanya kuwa mutotia.
Give me one opportunity.
Nipe fursa moja tu.
And this will never repeat itself.
Na hii haitawahi jirudia yenyewe.
Abishai is a kind of a man
Abishai ni yule mtu
who wants to wipe the problem once and for all.
ambaye anapenda kuondoa shida mara moja.
Who do you think you are
Wewe unafikiri wewe ni nani?
that you can cause my master to be running all through?
Kana ya kwamba waweza fanya mkubwa wangu ashindie kukimbia.
I can finish you within one strike.
Nitakumaliza mara moja na pigo moja.
This is what Abishai is saying. This is what Abishai is saying.
Hivi ndivyo Abishai anasema.
You cannot keep us on the road. When we do no unenga mwana. Yani he wanted an opportunity
Nipe nafasi. Nipe nafasi
to finish this behavior
nimalize hii tabia.
of leaving us here.
Ya kututu wabau.
Praise the Lord.
Amen.
I'm looking for this kind of a man
Natafuta mtu wa aina hii
who can strike just with only one strike.
ambaye anaweza malizana na hii shida na pigo moja.
And the Bible says, and David told him, no, don't destroy him.
Biblia inasema, na Daudi akamwambia, usimharibu ama usimpige.
David has got confidence with Abishai.
Daudi akona uhakika na Abishai.
He knows that Abishai means what he says.
Akona uhakika Abishai anamaanisha kile anachokisema.
But he tells him, please don't destroy him.
Lakini anamwambia, tafadhali usimmalize.
My message to us today, do not destroy him.
Ujumbe wangu siku ya leo, usimharibu, mruhusu aishi.
Allow him to live. Even though he is the enemy.
Ni ukweli ni adui.
He is the reason as why we have left our wives.
Hiyo ndiyo sababu ametufanya tuache mabibi zetu.
There is nothing as bad for men
Hakuna jambo mbaya kwa mwanaume
as running away and leaving their wives.
kuacha mke, yani kukimbia na kuacha mke wake.
There is nothing as evil as that.
Hakuna jambo mbaya kama hiyo.
You are on your heels.
Wewe uko milimani,
You're running.
yani wewe unakimbia.
You cannot settle with your wife at home
Hauwezi ukakaa na mke wako nyumbani.
because you are fearing so and so.
Ni kwa sababu wahofia fulani wa fulani.
It is a grievous evil.
Hiyo ni dhambi mbaya.
And David is in this situation.
Na Daudi ako katika hii hali,
And Abishai wants to finish this problem.
na Abishai anataka kumaliza hii shida.
But David tells Abishai, no, do not destroy him.
Lakini Daudi anamwambia Abishai, hapana, usimharibu.
Brethren, I have just come with a simple messenger.
Ndugu yangu, nimekuja na ujumbe rahisi.
It may be you have been running away,
Kuna uwezekano umekuwa ukikimbia,
but you do not have to waste that enemy.
lakini usimharibu huyo adui.
Don't destroy him.
Usimharibu,
Allow him to live again.
mruhusu aendelee kuishi.
It could be a test
Kuna uwezekano iwe ni
that God wants to prove you
kana ya kwamba Bwana anataka udhibiti,
that you will be destroying everyone.
kana ya kwamba utakuwa unaangamiza kila mtu.
Whoever rises as an enemy, you destroy.
Yule ambaye anainuka kama adui Unamharibu.
Whoever speaks against your kingdom, you destroy.
Yule ambaye anakuja katika ufalme wako unamharibu.
No, don't destroy him.
Hapana, usimharibu.
And David tells Abishai, please do not destroy him.
Na Daudi anamwambia Abishai, tafadhali usimwangamize.
Do not destroy him.
Usimwangamize.
David knows that they are in a test.
Daudi anajua kana ya kwamba wako kwenye mtihani.
And Saul doesn't know that.
Na Sauli ajui hivyo.
Saul doesn't know.
Sauli ajui.
Brethren, let me tell you, the people that are pursuing you, they don't know it is a test for you.
Ndugu yangu, acha nikwambie, wale watu ambao wanakukimbiza hawajui kana ya kwamba uko katika mtihani.
They mean business.
Wanamaanisha biashara.
It is only that they cannot touch you
Ni vile tu hawezi wakakunguza.
because God has protected you.
Ni kwa sababu Bwana amekuzuia.
And it will be very bad for you
Itakuwa mbaya kwako kuharibu.
to destroy them. Don't destroy them.
Usiwaangamize.
Praise the Lord.
Amen.
But very many times we have destroyed them.
Lakini wakati mwingi tumewaangamiza
Imagine the people that bewitch you and you destroy them every day.
wale watu waliokuroga, na unawaangamiza kila siku.
Imagine the people that go down, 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 down. Tunaitanga chini chini, down, down.
Chini chini.
For your business, they go down, down.
Wale watu wanakuendea chini chini biashara yako.
They go down, down.
Wanakuendea chini chini kibiashara.
They want to finish your business.
Wanataka kumaliza biashara yako.
Don't destroy them.
Usiwaharibu.
Allow them to live.
Wape muda wa kuishi.
Praise the Lord.
Amen.
David is telling Abishai,
Daudi anamwambia Abishai, namjua huyu mtu.
I know this man. This man, I know him.
Huyu mtu namjua.
There are reasons why I cannot destroy him.
Zipo sababu za kukwambia usimwangamize.
God will allow him to go to war
Mungu atamruhusu aende vitani na atamwangamizia huko.
and destroy him there. Do not destroy them.
Usimwangamize.
Do not fight for yourself.
Usijipiganie.
Brethren, it is very bad when you want to avenge yourself.
Ndugu yangu, ni vibaya wakati unajipigania.
When you avenge yourself, the Lord does not have any place for you.
Ukijipigania, Bwana ana nafasi kwako.
He does not have any place to avenge you.
Ana nafasi ya kukupigania.
So do not fight your enemy.
Kwa hivyo usipige adui yako.
Do not destroy them.
Usiwaangamize.
At least give God some space.
Nepea Mungu wakati.
At least allow God to have somewhere to stand
Waruhusu Mungu apate mahali pa kukanyanga
so that he can face the enemy for you.
ili apige adui kwa niaba yako.
Many times we have failed the test
Wakati mwingi tumefeli katika mtihani.
because God allowed the enemy to come our way.
Ni kwa sababu Mungu ruhusu adui ache kwa njia zetu.
And they are there, they are vulnerable.
Na wako pale, wako pale.
They cannot help themselves.
Hauwezi wakajisaidia.
Do you take it for a joke?
Utaichukua kwa mzaa.
When the person that has been pursuing you,
Yule mtu ambaye amekuwa akikukimbiza ama akikutafuta,
they are here and they cannot help themselves.
wako hapa na hauwezi wakajisaidia.
And you are the one that is to decide
Na ni wewe utaamua, wewe ndiye mwamuzi
if they will live or they will die.
kama wataishi ama wafe.
And one day they sent men to arrest Elijah.
Na siku moja wakatuma watu wamkamate Elijah.
And when they went there, and when they got there, it is not Elijah but Elisha.
Na walipoenda pale, na walipofika pale, si Elijah lakini ni Elisha.
When they got there, Elisha, he sent his man.
Walipofika pale, Elisha ametuma mtu wake.
No, he actually did not send him. The man went out to himself.
Huyo mtu wake alitoka yeye mwenyewe.
But when he went outside, what he saw,
Lakini alipoenda nje, kile alichoona,
I think hiyo magonjwa ilirudi ndani. Hakugonjoa. Kwani wewe unaweza gonjoa? Wewe unaweza ona hiyo kitu ugonjoe? Unagonjoa wapi? Huyo jamaa ile kitu aliona, magonjwa ilirudi. He came back.
Alirudi.
And he said to Elisha, my Lord, what are we going to do?
Na akamwambia Elisha, Bwana wangu, tutafanya nini?
Because we have been surrounded.
Ni kwa sababu tumezingirwa.
He forgot the business that he was going to do outside.
Akasahau biashara ambayo alikuwa anafanya huko nje.
Because he saw the enemy.
Ni kwa sababu aliona adui.
And when he came back to the man of God,
Na alipomrudia mtumishi wa Mungu na akamwambia,
and he said to him, we have been surrounded.
tumezingirwa,
What are we going to do?
tutafanya nini?
Elisha is telling him, do not worry.
Elisha anamwambia, wewe usihofie, wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale.
Those who are on our side are many than them. And then Elisha prayed
Na Elisha akaomba
for God to open his eyes.
Mungu akaweza kufungua macho yake.
And when the eyes were opened,
Na wakati macho ilipofunguka,
he saw chariots of fire
akaona mangari za moto ambazo zimewazingira, ambazo zimewazingira.
surrounding them. Surrounding them. And the Bible says, when those men came
Biblia inasema wakati hao watu walipokuja
and they approached Elisha and they asked him, we want to arrest Elisha.
wakafikia Elisha, wakamuuliza, twataka kumkamata Elisha, ako wapi?
Where is he? And he told them, this is not the city.
Na akawaambia, huu sio ule mji
And he doesn't live here.
na haishingi humu, lakini nifuateni
But follow me, and I will show you where he can be.
na nitawaonyesha mahali anaweza kuwa.
And they followed him.
Wakamfuata na wakamfuata.
And they followed him. Where are you going?
Unaenda wapi?
We are following. We want Elisha.
Tunataka Elisha.
They don't know. How are you? And they followed until they were inside Samaria.
Na wakamfuata mpaka wakafika Samaria.
And for this matter, before the king.
Na wakafika mbele ya mfalme.
And the king is asking Elisha.
Na mfalme anamuuliza Elisha,
I think the king's name is Ben-Hadad.
jina ya huyo mfalme anaitwa Ben-Hadad.
And he is asking Elisha,
Na anamuuliza Elisha,
my father, what should I do with this man? With this man?
baba yangu, ni hao watu niwafanyie nini?
But before that time,
Kabla huo wakati
he prayed and God opened their eyes.
aliomba Mungu awafungue macho.
And they discovered that this was actually Elisha.
Na wakaona kweli huyu alikuwa Elisha
And he has trapped us.
na ametuweka kwenye mtego.
Can you imagine thousands upon thousands taken as a trap by one man?
Ona maelfu ya maelfu wamewekwa kwenye mtego na mtu mmoja.
Actually, not one, two.
Watu wawili.
Elisha and the servant.
Gehazi. Elisha na mfanyikazi wake
Just like David and the servant and Abishai.
Abishai.
They have arrested.
Wamekamata.
And then the king is asking, what should I do with them?
Na mfalme anauliza, nitawafanyia nini?
He's telling them, give them food and water to bath.
Anamwambia, wape chakula na maji ya kuoga
And send them back to their king.
na watume kwa mfalme wao.
Send them back to their nonsense king.
Watume kwa mfalme wao.
And tell him you are rubbish. You cannot do us anything.
Na umwambie wewe ni bure, hakuna chenye unaweza tufanyia.
Sisi hautushituangi. Hello?
Hello.
There are some things when I do to you, they speak louder than the words.
Kuna vitu naweza nikakufanyia zinene sana kuhusu maneno.
When they go back, it is sending a message to the king
Waliporudi inatuma ujumbe kwa mfalme
that you are not our equal.
kana ya kwamba hatuwezani, hatutoshani.
You are very small.
Wewe ni mdogo zaidi.
We can come there and attack you if we want.
Tunaweza kuja pale na tukushike ama tukukamate kama tunataka.
You are a very small thing.
Wewe ni kakitu kadogo.
That was a message sent silently.
Huyo ni ujumbe ambao ulitumwa kisirisiri.
You are not our equal.
Wewe na sisi hatuwezi toshana.
If we want, we can destroy you.
Kama tungependa tungekuharibu,
But we don't want to destroy you.
lakini hatutaki kukuharibu.
Hello?
Hello.
They were sent.
Wakatumwa.
He told the king, don't destroy them.
Aliambia mfalme usiwaharibu.
Do not destroy them.
Usiwaharibu.
There are some people you don't have to waste your energy on them.
Kuna watu ambao haufai kutumia ama kuharibu nguvu zako ni kwa sababu yao.
And do you know these people?
Na unajua hao watu ni akina nani?
The people that has been saying against you
Wale watu ambao wamekuwa wakisema kinyume nawe,
that you are not able, you are useless.
kana ya kwamba uwezi wewe hauna maana.
That wewe unaabudingi masanamu, unaombeanga watu na pepo. You don't have to waste your time with them.
Haufai kuharibu wakati wako na wao.
The people that call you names,
Wale watu wanakuita majina,
don't destroy them, allow them to live.
usiharibu, wache waishi.
They have just been running after you.
Wamekuwa wakikukimbiza
And I want to destroy you.
na wanataka kuangamiza.
Give them the opportunity to live.
Wape na fursa ama nafasi ya kuishi.
David is telling Abishai, don't destroy him.
Daudi anamwambia Abishai, usimuharibu, mpe na fursa nyingine,
Give him another chance. But let me carry the spear.
lakini wacha nibebe silaha.
Praise the Lord.
Amen.
He did not kill him.
Hakumuua.
Don't kill him.
Usimuue,
Give him another opportunity.
mpe fursa nyingine.
You are still creating a testimony.
Bado unaendelea kuumba ushuhuda.
These things are crazy about God.
Hizi vitu ni za kushangaza mbele za Bwana.
When people try to understand it, they get mad.
Wakati watu wanajaribu kuzielewa, wanakuwa wenda wazimu.
Yeah. And again, you cannot pretend that they are not there.
Na uwezi ukajifanya kana ya kwamba azipo.
Even the people that call you names,
Hata kuna watu wanakuita majina,
there is a point they come to you
kuna wakati watakuja kwako.
because they have been pushed to the corner.
Ni kwa sababu wamefinyiliwa mpaka kwa kona.
Allow them to live.
Waruhusu waishi.
Don't kill them.
Usiwamalize, usiwaangamize.
Don't destroy them. They are there. They are everywhere.
Wako pale, wako kila mahali.
Don't destroy them.
Usiwaangamize.
I have seen men of God cursing people.
Nimeona watumishi wa Mungu wakilaani watu.
Please, Pastor, do not destroy them.
Pasa, tafadhali usiwamalize.
Allow them to live.
Waruhusu waishi.
If you kill them today, nobody will understand your anointing.
Ukiwaangamiza leo, hakuna yeyote ataelewa upako wako.
Allow them to live.
Waruhusu waishi.
For tomorrow comes with a different thing.
Ni kwa sababu kesho yacha inakuja na vitu tofauti.
And when that tomorrow comes, this anointing will be manifested.
Na hiyo kesho ikija, huu upako utajidhihirisha.
This anointing will be manifested.
Huu upako utajidhihirisha.
And David did not kill him.
Na Daudi hakumuua.
He is a man of a different type.
Ni mtu wa aina nyingine.
Let us become men of a different type.
Wacha tuwe watu wa aina nyingine.
When people think that we are going to react,
Wakati watu wanafikiri tutaonyesha hasira zetu, wewe kataa kuonyesha hasira yako.
we refuse to react. When people think that they will see our weapon,
Wakati watu wanafikiri kana ya kwamba wataona silaha zetu,
we refuse to remove our weapon.
tunakataa kutoa silaha zetu.
When people think that you will use the bullet,
Wakati watu wanafikiri kana ya kwamba utatumia bunduki,
you refuse to use the bullet.
unakataa kutumia bunduki.
Do you know why?
Unajua sababu?
It is not yet the time.
Wakati hujafika.
It is not yet the time.
Wakati hujafika.
So don't destroy them.
Kwa hivyo usiwaangamize.
It is not yet the time until you are manifested.
Wakati hujafika mpaka ujidhihirishe.
God will manifest you.
Mungu atakudhihirisha.
God will bring you to manifestation.
Mungu atakujidhihirisha.
And if you destroy them today, people will speak against you in the day of your manifestation.
Na ukiwaangamiza leo, watu watanena kinyume chako. Waacha siku yako ya kudhihirika.
And therefore, if only you can allow them, and tomorrow, in the day of manifestation, people will testify.
Na sasa kama utawaruhusu wewe kwa kesho, wacha kesho iwe ni siku ya udhihirisho kabla utoe ushuhuda.
And if there's nothing else they can say,
Kama watakuwa na kingine chote cha kusema, wataonyesha
they will show. He allowed him to live.
alimruhusu akaishi.
You see this one?
Unaona huyu
He is living because this one permitted him.
anaishi ni kwa sababu huyu alimruhusu aishi.
That is a worthy testimony.
Hiyo ni ushuhuda ambao unafaa.
It is a worthy testimony.
Ni ushuhuda ambao unafaa.
Don't destroy them.
Usiwaangamize.
Don't.
Usiwaangamize.
Praise the Lord.
Amen.
I don't know what they have done.
Sijui umefanya nini.
Stop destroying them in prayer.
Usiwaangamize kwa maombi.
I don't know what Kasongo has done.
Sijui Kasongo Amefanya nini?
Leave Kasongo alone.
Wachana na Kasongo.
Oh my God.
Mungu wangu.
I do not know what it is happening.
Sijui inafanyika nini.
Stop, leave it alone.
Uiache tu.
And this is the reason as to why I always tell the people, even the president of Kenya, he does not know what he can do to win the people back.
Na hii ndio sababu huwanga naambia watu, hata rais wa Kenya ajui afanye nini akaweze kuleta hao watu tena.
Allow him to live. Don't destroy him.
Lakini mruhusu aishi, usimwangamize.
God will not destroy Ruto.
Usimwangamize.
God will not destroy him.
Mungu hawezi muangamiza rais.
Even though the people may pray,
Ni ukweli watu wanaweza wakaomba.
take this confidence from him. God will not destroy Ruto.
Mungu hawezi akamwangamiza President Ruto.
President Ruto will live.
Rais Ruto ataishi.
You see, when we say anything the Gen Z want to occupy, they cannot occupy anything.
Unaona, wakati ulikuwa unasema Gen Z wanataka kutawala, hawangetawala chochote.
Because God will not destroy Ruto.
Ni kwa sababu Mungu hataangamiza Ruto.
He will allow him to live. He will allow him to live.
Atamruhusu aishi.
Praise the Lord.
Amen.
Don't destroy him.
Usimwangamize.
I know it is painful.
Najua ni chungu.
A very painful experience.
Ni mtihani ambao ni mgumu ama ni mchungu.
Especially when you cannot pay school fees for your daughter.
Wakati ambapo huwezi mlipia msichana wako karo.
Because the economy has become bananas.
Ni kwa sababu uchumi umegeuka, umekuwa mgumu.
But don't destroy him.
Lakini usimwangamize.
Allow him to live.
Mruhusu aishi.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are waiting for the manifestation of God.
Tunangojea udhihirisho wa Mungu.
God doesn't operate in this way.
Mungu afanyangi kazi kwa hii njia.
He will not manifest David until he has gone through a test.
Yeye atajidhihirisha kwa Daudi mpaka apitie kwenye mtihani.
I don't know why God has taken this much before manifesting you.
Sijui kwa sababu gani Bwana amechukua huu muda kabla ajidhihirishe kwako.
Maybe he is using that enemy to test you.
Kuna uwezekano anatumia huyo adui akaweze kukupitisha kwenye mtihani.
Be careful, don't destroy him.
Wewe kuwa mwangalifu, usimwangamize.
It could be a trap.
Kuna uwezekano ni mtego.
It could be a trap.
Kuna uwezekano ni mtego.
It could be a test.
Kuna uwezekano ni mtihani.
Allow him to live, and you will see God.
Mruhusu aishi na utaona Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
I don't know who is this.
Sijui huyu ni nani.
The one that you have wanted to destroy so badly.
Yule ambaye ulikuwa na nia ya kumharibu kabisa.
You wish they sleep and they not wake up tomorrow.
Ulikuwa unaona ni kana unatamani wakilala wasiamke.
Please wish them to see tomorrow.
Tafadhali mruhusu aone kesho.
Because tomorrow will not shine like today.
Ni kwa sababu kesho haitakuwa kama leo.
Every day comes in with a different thing.
Kila siku inakuja na vitu tofauti.
And then David is telling Abishai, maybe God will take him to battle and he will die there.
Na Daudi anamwambia Abishai, kuna uwezekano Mungu ampeleke kwa vita na akufie huko,
Or maybe he will sleep and not wake up.
ama alale na akose kuamka.
But far be it from the Lord that I should lay my finger against the man of God.
Lakini siwezi nikawekelea kidole changu kwa mtu, kwa amen.
Hallelujah. Don't destroy him.
Usimwangamize.
I don't know whose message this is.
Sijui huu ujumbe ni wa nani.
I don't know.
Sijui.
But someone, I know this is your message.
Lakini huu ujumbe najua ni wa mtu fulani.
Do not react.
Usionyeshe makali yako.
It is not the time to react.
Si wakati wako wa kuonyesha makali.
It isn't that time.
Si huo wakati.
Let us rise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Maybe you have been waiting for this opportunity
Kuna uwezekano umekuwa ukingojea hii fursa
to destroy the enemy.
kuangamiza adui.
Maybe you have been waiting for this opportunity
Kuna uwezekano umekuwa ukingojea hii fursa
to show up your true colors.
kujionyesha wewe ni nani.
Maybe you have been waiting for this opportunity
Kuna uwezekano umekuwa ukingojea hii fursa
so that you be manifested,
ili udhihirike,
so that you are proved.
ili udhibitike.
But I come with a message to you.
Lakini nimekuja na ujumbe kwako
Before you react,
kabla uonyeshe
do not destroy him.
ishara zako usimharibu.
Do not destroy.
Usimwangamize.
Do not destroy.
Usiangamize.
Hallelujah.
Amen.
Someone I know,
Mtu najua
you have the pain in your heart.
uko na huo uchungu kwa moyo wako.
And you are telling me, man of God,
Unaniambia mtumishi wa Mungu,
do you have any slight idea of what this man has taken me through?
uko na ujumbe ama uko na kitu chochote cha kujua huyu mtu kwa sababu amenipitisha hapa.
Do you know what I have suffered in their hands?
Unajua vile nimetesekea mikononi mwao.
I want to destroy them. I cannot allow them to live.
Nataka kuangamiza, siwezi nikawaruhusu waendelee kuishi.
But I bring you this message, don't destroy them.
Nimekuletea ujumbe, usiwaangamize.
Don't destroy them.
Usiwaangamize.
If anything,
Kama ni kitu ingine,
you can only use what we said in the morning.
unaweza ukatumia kile tulisema asubuhi.
The knife and the fire to tame yourself, to push yourself to love them,
Kisu na moto, ili ukajisukume uwapende,
to push them yourself to become lenient,
ili ukaweze kujisukumia mahali wako,
so that they will live and that they will see God,
ili wakaweze kuishi na waone Mungu,
the God that you serve.
Mungu ambaye unayemtafuta.
He is never seen by the dead.
Yeye hawezi onekana na wafu.
When he comes to manifest, he is never seen by the dead.
Anapojidhihirisha aonekanangi na wafu.
When he comes to manifest, he is never testified by the dead.
Anapojidhihirisha yeye ushuhuda wake haupeanangwi na wafu.
The dead cannot witness him.
Wale ambao wanaoishi ndio wanaweza toa ushuhuda.
Hallelujah.
Amen.
Don't destroy them.
Usiwaangamize.
Someone just close your eyes.
Funga tu macho yako.
Just lift your hands before the Lord.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
And just speak about them that you wanted to destroy.
Na unene jambo kuhusu wale ambao ulikuwa karibu waangamize.
Tell God to allow them to live.
Nawaambia Bwana waruhusu waendelee kuishi.
Tell God that you permit them to live.
Ambia Bwana awape fursa nyingine ya kuishi.
You see, you are the one with the permission now.
Unaona wewe ndio uko na hiyo fursa.
Tell God that you permit them to live.
Ambia Bwana awape fursa ya kuishi.
You don't need to tell them that they will live. Tell God that you permit them.
Wahitaji kuambia waishi, ambia Mungu awape fursa ya kuishi.
And they shall live to see God.
Na wataishi waone Mungu.
They will testify about your God.
Watapeana ushuhuda juu ya Mungu wako.
They will be afraid of you.
Watahofiwa, watakuongopa.
Tell God about them.
Ambia Bwana kuwahusu.
Tell God about that ministry
Ambia Bwana kuhusu hiyo huduma.
where you were pushed to the corner
Mahali ulisukumwa katika kwa ukuta
and you have wanted that ministry to die.
na ulikuwa unatamani hiyo huduma ikufe.
Tell God that you want that ministry to live.
Ambia Bwana hiyo huduma ikaweze kuishi.
Yes, that ministry should live and nothing should happen to it.
Hiyo huduma iishi na chochote kisifanyike juu ya hiyo huduma kibaya.
Let that ministry not die.
Wacha hiyo huduma isife.
Let that pastor not die.
Wacha huyo mchungaji asife.
Let God continue anointing him.
Wacha Bwana azidi kumtia mafuta.
Do not destroy him.
Usimwangamize.
Let that man of God live.
Wacha huyo mtumishi wa Mungu aishi.
Do not allow anything to happen to him.
Usiruhusu chochote kibaya kimpate.
Speak to God. Speak to God.
Nena kwa Mungu, nena kwa Mungu.
Speak to God.
Nena kwa Mungu. Thank you Jesus.
Let that company not die.
Wacha hiyo kampuni isife.
Even though they push you painfully,
Ni kweli wamekusukuma mahali pa uchungu,
but do not allow them to die.
lakini usiwaruhusu wafe.
Do not destroy them.
Usiwaangamize.
Yes.
Ndio. Ushatalabaka. Thank you Jesus.
Yes, the husband ran away from you.
Ndio mzee wako alikutoroka,
But let nothing happen to him.
lakini usiruhusu ama usiachilie chochote kimfanyikie kibaya.
Even though he got married again,
Ni ukweli alioa tena,
do not allow anything happen to him.
usiruhusu chochote kibaya kimfanyikie.
Let nothing happen to that woman.
Usikubali chochote kifanyikie huyo mwanamke.
Even though she caused you pain,
Ni ukweli Sababisha uchungu kwako,
But let nothing happen to her.
lakini usiruhusu chochote kibaya kimfanyikie.
Do not destroy him.
Usimwangamize.
David says to Abishai, do not destroy him.
Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, usimwangamize.
Do not destroy him. I do not know what you have wanted to see dead.
Sijui ni nini hicho ulikuwa unatamani kuona kikiwa kimekufa.
Don't destroy it.
Usikiangamize.
Do not destroy that calling.
Usiangamize huo wito.
Do not destroy that singer.
Usiangamize huyo mwimbaji.
Do not destroy that singing.
Usiangamize huyo uimbaji.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Do not destroy him.
Usimwangamize.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
I just want to release the grace
Nataka kunena neema
that will help you to bless them.
kana ya kwamba utawabariki.
I don't know who this is, but this grace will locate you wherever you are.
Sijui huyu ni nani, lakini hii neema itakukujia mahali ulipo,
Either in the social media,
uwe katika mtandao ama kwa hii nyumba
all in this house, all in this environment.
ama kwa hii mazingara.
This grace will locate you.
Hii neema itakutafuta,
And this grace will help you to allow them to live.
na hii neema itakupa neema ya kuwapa nafasi ya kuishi.
Just lift your hand wherever you are.
Inua mikono yako mahali ulipo tu,
Wherever you are watching us from, just lift your hands.
mahali unatazama ukiwa, inua mikono yako, funga hayo macho
Shut those eyes. And be ready to receive the grace from the Lord.
na ukuwe tayari kupokea neema kutoka kwa Bwana.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Father, I release this grace.
Baba, naachilia hii neema,
I release the grace that will allow us
naachilia neema ambayo itaturuhusu
to live together with the people who cause us pain.
kuishi pamoja na wale ambao wamesababisha uchungu kwetu,
And we will not destroy them.
na hatutawaangamiza.
I release this grace that which allows the enemy to live.
Naachilia hii neema ambayo huruhusu maadui waishi.
I release this grace that which allows the enemy to see another day.
Naachilia hii neema ambayo huruhusu adui aone siku ingine.
I release this grace that which blesses them that strike us.
Naachilia hii neema ambaye ubariki wale ambao tuangamiza.
I release this grace.
Naachilia hii neema.
Lord, I pray
Baba, ninaomba
that your people will receive the grace.
kana ya kwamba watu wako watapokea hii neema,
The grace that will help them
neema ambayo itawasaidia
at a time like this.
wakati kama huu,
When you have delivered the enemy in their hands
wakati umepeana adui mikononi mwao
and they will not strike them.
na watawaangamiza.
Receive the grace.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. Receive the grace in Jesus' name. Amen.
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 Do not destroy him.
Usimwangamize.